Kwa majina naitwa Jovitus George, ni afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya Ushetu. Tulipata taarifa kutoka kwa Msamaria Mwema juu ya tukio la mtoto kuchomwa moto na bibi yake. Baada ya kupata hizo taarifa kupitia ustawi wa jamii, tuliweza kubaini mazingira hayo, akatuelekeza kwa sababu yeye alikuwa anahitaji kujua usalama wake. Sisi kama sehemu ya maafisa tukaenda kule kwenye mji husika. Kwa bahati mbaya yule bibi hatukumkuta, alikuwa ameenda shamba, lakini wale mtoto ambaye alikuwa ameunguzwa tukampata akiwa sehemu ya majirani. Baada ya kumkuta, kumuuliza kwamba ulikuwaje, umekuwaje hapa mkono, mdogo wake yule wa mwisho na kaka yake ndiye akasema bibi alimuunguza mkono. Baada ya kupata hizo taarifa, yule mtoto tulichukua hatua moja kwa moja ya kuwa chini ya ustawi wa jamii. Lakini kwa bahati nzuri, kabla hatujaanza kumchukua yule mtoto, yule bibi akawa ametoka shamba. Kwenye kumuoji akawa anasema mtoto aliunguzwa kutoka kwa majirani, lakini tulivyomuoji kwamba je, baada ya kuunguzwa alikupeleka, akasema hataki kusema. Kwa hiyo tukajua kwamba kwa moja kwa moja hapa kuna tukio ambalo limefanyika. Tukamchukua mtoto yule pamoja na yule bibi yake tukampeleka polisi. Sisi kama sehemu ya ustawi wa jamii tukaendelea na matibabu ya mtoto ambayo mpaka sasa hivi ninavyoongea yupo chini ya uangalizi wa madaktari, lakini mtuhumiwa mpaka sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Mashori Mlekelwa, mwenyekiti wa kitongoji cha Ididi Mashariki. Nilipigiwa simu na bwana anaitwa Gadieli Hosea Mkande. Kasema hivi, mwenyekiti, una taarifa yoyote kwenye eneo lako? Sina taarifa yoyote bana. Kwenye kaya huwa wanamuita Luhumbi Luhumbi yule bwana. Kuna katoto kamechomwa moto kiganjani. Kamefanya kosa gani? Baada ya pelelezi sasa, tulipokaona kale katoto, tukawa tunaulizia wale watoto wenzake, wakasema mama alikuwa shambani pamoja na sisi tule tutoto tule twingine. Tuliporudi nyumbani tukakuta kijana amekula mboga ya maharage. Ndipo mama alikasirika sasa, baada ya kuona kamekula mboga ya maharage akakachoma moto.
Jana tulimpokea mtoto huyu Christina akiwa ameungua kwenye mkono wake mkono wa kulia, mkono wote. Kwa hiyo kwa kawaida mtu anapokuwa ameungua kiasi hicho lazima uwe kwenye uangalizi maalum kidogo, kwa sababu anapoteza maji mengi na pia kuna riski ya kupata infection. Ndio maana tukamweka sehemu ambayo ni salama zaidi. Na pia kwa kuangalia circumstance ya jinsi ilivyotokea ile tukio ni kwamba alishambuliwa na bibi yake. Sasa huwezi kujua zaidi kuna mambo gani ambayo yako nyuma zaidi. Kwa lazima muweke sehemu ambapo kuna uangalizi maalum asije akapata madhara tena.
Sawa. Hali yake toka ameletwa hapa mpaka hivi sasa unaionaje?
Hali yake inaendelea vizuri kwa sababu toka tumempokea tumemfanyia surgical debridement ambayo tumesafisha mkono wake, pia tukampatia dawa za maumivu na dawa za antibiotics kuzuia infection. Hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Tunaendelea na utunzaji wa kidonda. Akishaimarika vizuri tutampa rufaa kwenda sehemu nyingine zaidi, hasa Bugando, ili wakamfanyia skin graft, yani kuotesha ngozi.
Kwamba maana yake ni tatizo alilopata kwamba anatakiwa kwenda vipimo vya juu zaidi ya hapa.
Ndiyo, kwa sababu kwa kiasi alichoungua ile ngozi ni ngumu kuota yenyewe. Lazima ichukuliwe ngozi sehemu nyingine iweze kuoteshwa ile sehemu ili aweze kukaa vizuri. Kwa hiyo tutampa rufaa baadaye kwenda Bugando aendelee na matibabu mengine.
Sawa. Dr. Isani akitueleza hali ya mtoto Christina ama Kili kule mtaani walivyozoea kumwita na anavyoendelea kwa sasa. Tatizo lilianzia wapi?
Kwa majina naitwa Rosemary James, natokea Kibondo. Mtoto alikuwa na tabia ya kuiba mboga. Kwa siku yenyewe mpaka anachomwa ilikuwa siku ya Jumatano. Tumetoka shamba, alafu isitoshe bibi yake alikuwa ameshakorofishana na mume wake. Kwa zile hasira na kufikiria mtoto kala mboga, kwa zile hasira ndo zilizomfanya mchome na mkono. Kwa mimi naamini haikuwa hajakusudia kumchoma.
Na mama wa mtoto anaishi wapi?
Mama mtoto yuko Kibondo,
Anafanya nini?
anafanya biashara.
Taarifa hizi anazo?
Anazo.
Na pengine labda mlimueleza alieleza nini yeye?
Alisema anatuma hela tumlete hospitali. Sasa mpaka cha leo sikuona hiyo hela.
Ndo jana akawa amekuja, akaja kumkamata bibi yake, ndo tunampigia simu, anasema yuko anaangalia atume hela. Ndo nikawa nimemwambia natakiwa uje, sio utume hela, unatakiwa uje kabisa na serikalini wakuone. Ndo akawa amesema haya. Kwa hiyo leo ndo ameniambia amepanda gari.
Lakini nayo taarifa kwamba mama wa mtoto pia hamhudumii mtoto, ni kweli?
Mama mtoto, kwa kweli mimi nachoona ni kweli. Maana hata mtoto ana watoto wawili ambao wako kwa bibi yake, kila hata akimpigia simu akimwambia mtoto ana tatizo hili na hili, anasema anatuma hela. Hiyo siku amesema anatuma hela hatuioni. Kwa hiyo hata kuna mtoto wake wa kiume hadi alipatwa na hasira akasema afanyeje? Aongee na mama yake, kwani anamdanganya viatu vimeisha, hataki kumtumia hela. Bibi yake akamwambiaje mtoto wake ambaye ndo mama yao, njoo wachukue watoto basi. Akasema basi watume kwenye gari. Bibi akasema sasa niwatume kwenye gari wakati hela sina, nitawatumaje kwenye gari wakifikishwa sehemu ambapo sio? Akasema basi subiri niangalie, nikipata hela natuma ili waje. Kwa kweli mpaka dakika hii sijaona hata mwafaka uko wapi.
Sawa. Baba wa watoto hawa yuko wapi?
Baba wa watoto hao yupo Kibondo.
Wanaishi wote na mama yao.